Watu wengi huwa wanalitumia kuhalalisha unywaji wa pombe, kwamba mtumishi wa Mungu Paulo alimwambia Timotheo atumie kileo kwa ajili ya magonjwa yanayompata mara kwa mara. Kwa hiyo tunapoingia tunataka tuangalie muktadha wa hili andiko, na tunapoenda kuchunguza ni lazima tutumie Biblia. Hatuhitaji kubuni, tunahitaji kuona Biblia ikitoa majibu. Lakini pia kitabu cha Isaya sura 34 mstari wa 16, Biblia inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hiyo lazima tusome. Sasa nairudia hii, nimesema ni Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 23. Biblia inasema, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara. Kwa hiyo baadhi ya watu wengi wanasema, umeona sasa hata Paulo alimwambia Timotheo kunywa kidogo kwa ajili ya maradhi. Lakini katika Biblia kuna tofauti katika mvinyo na divai. Nini maana ya divai? Divai ni kinywaji safi kinachotokana na matunda ya mzabibu, kinaitwa divai. Lakini mvinyo ni divai iliyochacha. Divai ni mvinyo uliochacha au ni divai iliyoachwa kwa muda mrefu bila kutumiwa. Kwa hiyo ikichachwa inaitwa mvinyo. Kwa hiyo upo wakati Biblia inatumia neno divai kumaanisha mvinyo, na upo wakati inatumia neno mvinyo kumaanisha divai. Mfano, Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10 nitasoma. Pumzi ya Mungu inasema, kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatoa maagizo kwamba watu wasitumie kileo. Mstari wa 10, kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo ya siku zote, na kati ya hayo yaliyo najisi na yaliyo safi. Kumbe kuna najisi na kuna kilicho safi. Ili ujue kinachozungumziwa hapo ni mvinyo, tazama hii aya ya 10 inavyosema. Nairudia tena, Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 10, kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote, na kati ya yaliyo najisi na hayo yaliyo safi. Kumbe kuna najisi na kuna safi. Sasa hebu tulinganishe na Ezekieli 44 mstari wa 21 hadi wa 22. Biblia inasema, wala kuhani awaye yeyote hata kunywa mvinyo aingiapo katika ua wa ndani. Kwa kuhani asinywe mvinyo, na tumesema mvinyo ni ile divai ambayo imechacha. Lakini pia tuangalie kitabu cha Hosea. Hosea sura 4 mstari wa 11. Ni kweli pombe mara nyingi zinaondoa nini? Fahamu za wanadamu. Mtu amelewa, mwisho wa siku fahamu zinamtoka, anaanza kufanya matukio ambayo hakupanga. Anaweza akaanzisha ugomvi, akaiba au akafanya kitu chochote ambacho baadaye kinamletea athari mbaya, na mwisho wa siku ile pombe ikishamtoka anaanza kujilaumu, sikutegemea, ila ni pombe tu ndio imesababisha haya. Ndio maana mtumishi wa Mungu Hosea anasema uzinzi na divai huondoa fahamu za wanadamu. Kwa hiyo kitu ambacho kinaondoa fahamu hakupaswi kukitumia. Je, unadhani ni divai gani hiyo inayo Unavyodhani ni divai gani ambayo inaweza kuondoa fahamu za mtu? Bila shaka ni ile ambayo iliyotiwa chachu, yaani divai iliyokaa kwa muda mrefu. Maana katika Mithali anatumia neno mvinyo kuonyesha kwamba mvinyo humfanya mtu apoteze kumbukumbu kama ilivyozungumzwa katika Mambo ya Walawi sura ya 10 mstari wa 10. Sasa nitasoma Mithali 31 mstari wa 4 hadi wa 6. Lemuel, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme, wala halifai wakuu waseme ki wapi kileo? Kumbe kileo kilikuwa hakifai tangia muda. Ni Mithali 31 sura ya Mithali 31 mstari wa 4 hadi wa 6 kwamba kileo hakifai. Wasije wakanywa na kusahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Kwa hiyo ingekuwa ni divai ya kawaida, Mungu asingewazuia makuhani na wajawazito. Ndio maana sehemu nyingi kama hii katika hii Mithali 31:4 hadi 6, Mungu anazuia makuhani wasitumie kileo. Kwa hiyo kama kileo kingekuwa ni kinywaji tu cha kawaida, basi Mungu asingezuia, angewaacha tu watu wanywe. Lakini pia tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 5. Biblia inasema, basi sasa jihadharini na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Narudia tena, Waamuzi sura ya 13 mstari wa 4 hadi wa 5. Basi sasa jihadharini na kuomba, usinywe divai wala kileo wala kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli katika mikono ya Wafilisti. Huyu mtoto anayezungumziwa hapa alikuwa ni Samsoni, ila wazazi wake wanapewa maagizo wasinywe divai na kileo. Kwa hiyo ingekuwa ina maana kileo sio dhambi, basi Mungu angewaruhusu wazazi wake wafanyaje? Watumie kileo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukiangalia katika Agano Jipya kuna watumishi wengi wa Mungu, mfano kama Yohana Mbatizaji hakutumia kileo na baadhi ya watumishi wengine. Kwa mliochelewa, tulikuwa tunaangalia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 ambayo inasema, tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa yakupatayo mara kwa mara. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitumia aya hii kuonyesha kwamba kileo au divai sio dhambi. Lakini ukija kuangalia mfano, ukiwa unasoma Biblia ya King James Version, zile sehemu zilizoandikwa kileo divai huwa zinaweka neno juice, ukisoma King James Version na version mbalimbali. Kwa hiyo tumeona kwa mujibu wa maandiko kwamba kileo ni divai iliyotiwa chachu au divai iliyokaa bila kutumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni abariki kwa somo hili fupi la asubuhi. Nimkaribishe kiongozi tuendelee na ratiba.